E bwana, hapa kuna jamaa amekutwa na mtihani. Anasema, habari kaka, samahani sana, naona unasaidia watu wengi, naomba unipe msaada wa haraka. Mimi nimeoa na nina miaka 6 kwenye ndoa. Sasa kuna kaka yangu yupo jeshini, muda mwingi anakaa kambini. Kabla sijaoa alikuwa na ujenzi, akanitoa nyumbani kusimamia mafundi mpaka ujenzi ukamalizika. Muda kidogo nikapata mke, nikaoa, akanipa mahari, tukaenda ukweni kwangu, akanitolea kila kitu. Nikaendelea kukaa kwenye nyumba yake mpya. Akirudi kutoka quarters analala chumba kingine na mke wake. Baada ya siku 2-3 wanaondoka tena. Tumekaa kama miaka 2, akanijengea nyumba ya vyumba viwili, seble na dining pembeni ya nyumba yake kama zawadi ya kusimamia ujenzi na kusimamia mji wake. Kipindi hayupo akanikabidhi, nikahamia na mke wangu. Nilimshukuru sana. Kwa kifupi, brother yangu ana moyo safi, ananithamini kama mzazi wangu, tunaheshimiana sana. Shida iliyonileta kwako ni kwamba mwezi wa 9 mwaka jana bro alienda nje ya nchi kwa misheni za kikazi. Mke wake na watoto wao wawili wakatoka quarters wakarudi kukaa pamoja na sisi huku nyumbani. Hapo ndipo shida ilipoanza. Shemeji alikuwa rafiki yangu sana. Yalitokea kutokea nikapita naye. Ikawa hali endelevu, akiniona na mke wangu anachukia, hataki nile kwangu, anataka nile chakula chake. Akaniwekea ratiba kwa wiki tu seksi mara 4, chini ya hapo ni ugomvi wa chini chini. Kufikia mwezi wa 3 akaniambia hajielewi na anahisi ana ujauzito. Nikajua utani, sababu alisema anajua kutumia kalenda. Nikanunua kipimo cha mkojo, tukaona ana mimba. Nikampeleka kwenye vipimo tena, akagundulika ana mimba. Nikamwambia atoe, akang'ang'ania hawezi kutoa mimba. Wakati kabla ya kufikia maamuzi ya kufanya tendo, nilimwambia ukweli awe makini. Sasa mimba inazidi kukua. Mwezi wa 8 tarehe 16 mume wake anarudi nchini. Nimemshauri aseme alibakwa, amekataa. Amekazana atasema ukweli, ukweli unamweka mtu huru. Mimi naogopa sana, yule bro ni mpole tu, lakini akiwa na hasira ni fyatu. Natamani niondoke niende mbali, sina pa kwenda na familia, na yeye hataki nitoke, anasema mambo yakiwa magumu ni muoe mke wa pili. Nimemkatalia, nimemwambia atunze siri, mimi nitapambana, nitalea mimba na kutoa matumizi, ila yeye anang'ang'ania, anataka ijulikane. Sielewi kusudi lake. Sasa naona anataka kuvunja makubaliano yetu ya siri. Kumbuka hapo bado wife hajui na ndugu zangu hawana taarifa. Napiga akili kiume, nifanyeje? Sio ni mwanga. Sasa jamaa amelala na mke wa mwanajeshi ambaye ni kaka yake, hana la kufanya. Anawaombeni wadau mumpe ushauri. Jamaa ameakanyaga.